Wakristo wana huruma sana juu ya wachungaji wale viongozi wao. Sawa, unaweza kumkuta mtu anadeki tu kanisa lile, nje kapaki rumioni, ana nyumba. Sawa sawa, eh?
Unaweza kumkuta mtu deki
Ana kanisani tu ana rumioni, ana spasho nje, namba hizi kabisa. Sawa.
sio D E.
Sawa sawa. Pasta au tuseme ndo mchungaji nabii kapaki V8 ya milioni 180. Na wachungaji wasikii kulala, wale waumini wasikii kulalamika.
Kaji. Lalamikaji.
Ndo dini inavyotaka. Dini
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Huyu she wangu, acha njaa zako, hizo ni njaa. She, acha njaa, hizo ni njaa. Kwa Waislamu tuna imani, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekubariki, una mikono yako miwili na macho yako na nguvu zako unazo, unaweza ukafanya kazi mwenyewe na ukapata unapotaka. Acha kusema Wakristo wanajali wa viongozi wao sijui nini. Hayo maneno mimi nimeyakataa. Ngoja nikupe habari kama ulikuwa unajua, kama hujui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana chochote, chochote alikuwa hana. Unasikia? Abu Bakar, Umar, wale unasikia, Abu Bakar, Umar, wale ndio walikuwa ni matajiri wakubwa sana. Unasikia? Abu Bakar alikuwa ni tajiri, mfanyabiashara, lakini mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alikuwa hana chochote. Yaani kwenye mkeka alikuwa analalia, akilala asubuhi ukiamka unakuwa unamchora kwenye ubavu wake ule. Lakini angekuwa anataka, angekaa kwenye masofa ya dhahabu, angelalia vitanda vya dhahabu, angelalia chochote kilichokuwa bora duniani. Lakini hakutaka, hakuwa na tamaa na hela ya dunia. Alichokupa anachotangaza alikuwa ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, bali alikuwa hana tamaa na unavyosema wewe shehe wangu. Mimi naona hapo sasa unaenda kubaya, ukianza kuleta mambo ya tamaa, sijui wanaonwa, wananunuliwa ma VX, sijui wananunuliwa nini.
kuna wachungaji wengi wana pesa. Viongozi wenzetu wa Kikristo wengi wana nini kuliko sisi wa Kiislamu.
Oh.
Sawa. Wanatizamwa sana wale viongozi wa dini ya Kikristo wanatizamwa sana.
Unahisi unatizama na kina nani?
Sina waumini wao. Wakristo wana huruma sana juu ya wachungaji wale viongozi wao. Sawa, unaweza kumkuta mtu anadeki tu kanisa lile, nje kapaki rumioni, ana nyumba. Sawa sawa, eh?
Unaweza kumkuta mtu deki
Ana kanisani tu ana rumioni, ana spasho nje, namba hizi kabisa. Sawa.
sio D E.
Sawa sawa. Pasta au tuseme ndo mchungaji nabii kapaki V8 ya milioni 180. Na wachungaji wasikii kulala, wale waumini wasikii kulalamika.
Kaji. Lalamikaji.
Ndo dini inavyotaka. Dini inataka mchungaji ale vizuri, alale patamu, awe ana mke mzuri, watoto wasome vizuri. Sawa? Na ndivyo dini inataka hivyo. Kwa viongozi wa Kiislamu. Wengi wana njaa. Wengi ukiwakuta mashehe wana nuru, basi kao matajiri wako wawili wanatizama shehe wao watatu basi.
Wana njaa. Yupo na matajiri kanisani.
Labda shehe awe anafanya biashara kubwa, nyuma kuna tajiri, au matajiri watoke kwamba shehe fulani mimi nakudhamini, ndio utakuta ana gari, ana nyumba, anasomesha. Na si wengi. Kwa hapa Dar es Salaam ukichungulia sana wamezidi sana 10.
Mashehe hao
Wenye pesa
ambao wanatembelea vizuri.
wako vizuri, imezidi sana 10, 15, lakini wengi wana magumu, tika kula shida. Mimi nakwambia hapa
Unahisi kwa nini? Ni kwamba waumini wa Kiislamu ni wagumu,
waumini wa Kiislamu wengi wana asili ya roho mbaya, shehe wangu.
hawatoi.
Wana asili ya ubaya. Sio wote wamejengewa dogma kwamba hawa wa mashehe wanalipwa, wao wanakula inshallah, Allah anawaona. Kumbe ule ni ushetani, ule nao ni ushetani pia ule.
Sasa wanasema mnalipwa na nani?
Hamna mtu ndo na dini ilivyo, hakuna misaada bwana we.
Au mnapata misaada mingi sana kutoka? Wanasemaga nyinyi mnapata sana misaada kutoka Saudi Arabia, Oman,
Hakuna msaada huo. Ukija msaada mwingi hapa zinakuja tende.
kwenye falme.
Hapana, itoe kabisa hiyo mada, weka pembeni, hatuitaki. Waislamu sisi tuna imani, Uislamu ni imani, bali sio kwenda kutamani mali za watu wengine. Ndio maana Mtume mwenyewe alikuwa anawaegesha waswahaba wale na kuwaambia, bwana, msipende dunia, pendeni akhera. Yaani chochote mnachokitengeneza kitengenezeni kiwe cha akhera, sio cha dunia. Shehe wangu, unatuletea mawaidha kutupendekeza sisi tuanze kupenda sijui Wakristo wanajali watu wao, sijui wanafanya hivi. Hapana, hiyo sio hoja na nimeikataa. Mimi binafsi nimeikataa. Atakaye kuunga mkono atakuunga mkono, lakini hizo ni tamaa. Kama Mkristo au Wakristo wanasaidia viongozi wao ni wao. Kama kuna Waislamu wanataka kusaidia viongozi wao ni wao, lakini usifanye ni kama dini inavyosema. Hapana, hapana, hiyo nimeikataa na nimeikataa na nitazidi kuikataa. Ingekuwa ndo hivyo, Mtume angechukua dhahabu za wale waswahaba zake waliokuwa matajiri, angewaambia mali zote nileteeni mimi. Unajua, angesema nileteeni mimi. Hajafanya hivyo. Sasa hicho kisomo unataka kutuwekea hakipo. Sadaka ni maamuzi ya mtu na Mwenyezi Mungu wake. Kama mtu anataka kukupa wewe sadaka, kama mwalimu, kama imamu, kama shehe, ni maamuzi yake, lakini usiweke kama kikwazo, mnatakiwa mfanye hivi. Hapana, hapana. Kila mtu ana kazi yake, anajitafutia. Ndio maana umeitwa mwanadamu, jitafutie, usitegemee cha mtu. We kama ni mwalimu, kama ni ustazi, kama ni shehe, kama ni imamu, kama ni nani, ni wewe na elimu yako na juhudi zako ulizofanya mpaka umefika hapo, na kutafuta maisha yako. Jitahidi, Mwenyezi Mungu atakuongoza, utapata. Acha kutamani watu wengine wamenunuliwa ma VX na mimi nataka VX, wengine wamenunuliwa Mercedes, nataka Mercedes. Hapana, tosheka na ulichokuwa nacho. Ndicho tunavyofundishwa kwenye dini, tosheka na ulichokuwa nacho. Mtume alayhi salatu wasallam, wasahaba wakileta wakislimu, wale walikuwa sio Waislamu, wakiwa Waislamu walikuwa wanatoa mali zao zote, walikuwa wanaleta kwenye Uislamu, lakini alikuwa anakatazia. Kama hiyo hadithi unaijua, kama huijui shehe wangu. So tuende kwenye dini sana, nataka nikuishia hapo. Jitafakari na unachokisema. Kama ni dini, sisi wote ni Waislamu, tunajua kila kitu, kila kitu kinachosema kwenye dini. Hapa tulipo tumesoma, elimu tunao alhamdulillah, lakini hizo ni vitu mnafanya nyinyi kama maustadhi, sisi tuacheni huku, lakini kwenye hiyo cycle hatupo huko unapotupeleka. Toweni, tupeni sisi, hapana. Kutufananisha sijui Wakristo wanafanya hivi na sisi tunataka hivi, hapana. Hiyo iweke pembeni. Hiyo Mtume angejifananisha alayhi salatu wasallam, angesema bana, nipeni mimi, nifanyeni mimi, nijengeni majumba, nifanyeni hivi. Hakusema kwa sahaba yote, na hakumwambia sahaba yote nipe mali yako au nijengeni nyumba nzuri. Hakusema. Alichokupa anachotangaza ni la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu peke yake. So shehe wangu hapo nimekataa. Nawashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu, kwa sababu siku hizi guys mashehe wamekuwa ni wengi sana. Kama wewe hujui dini utachanganyikiwa. Mashehe ni wengi sana, na kila shehe sasa hivi anakuja na fikira zake mwenyewe atakavyokula. So kuweni makini, kila mtu asome dini, ajue dini vizuri. Dini ndio itakayokutofautisha kati ya shehe anayesema ukweli na anayesema uongo, na anayejitafutia na anayetafutia jamii nzima. So see you next video guys, bye bye.